Msione nimebeba mtoto mkazani nimependa. Hii sio akili yangu ya limbwata.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Limbwata ya leo imenitoa akili. Nimeenda kanisani nimebeba mtoto. Mchungaji alivyoniona tu akashindwa kuhubiri.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Wanaume kuweni makini. Hawa madada sasa hivi wa mjini hawa hata wafai. Mwanamke anaweza kukwambia mimba ni yako, kumbe mimba ya mchongo. Angalia mtoto mweupe, baba mweusi. Nishapigwa hapa.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Nimekuta kadi mbili, moja ya kwangu, nyingine Saidi Musa. Mpaka sasa sijajua mtoto wa nani. Wanaume kama mambo yenyewe haya ndo mambo ya Tanga. Haki ya Mungu atatutoa shingo, yatatutoa kolomelo. Yaani sasa hivi mimi mwanamke ameenda kwenye shughuli kucheza ngoma, alafu mimi kazi yangu kubeba mtoto. Kila napoenda dukani na mtoto, wanawake wote wananiangalia mimi. Hili mbwata ama lingwata? Sasa nasema hivi, kama hili mbwata naenda Kigoma, lazima ninywe dawa mimi.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Umeme watusumbua wanaume mpaka tuamka na watoto tuwasumbuana kama hivi. Mtoto ukimweka ndani tu kidogo analia. Haya ni mateso, mateso ya hatari haya, mateso yanatuvuruga. Mtoto nakuwa yani, mtoto wa kiume nabeba mtoto kama vile nimekuwa mrembo wanikamie. Huu ujinga huu.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Usiombe rafiki alokushauri kutoa mimba, leo yeye umemkuta na mtoto, inauma hiyo.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.